باب تخصيص النساء بمجالس العلم وإفرادهن بمكان مستقل عن الرجال عند الحاجة. Mlango huu wa 12 na hadithi ya 12 ni hadithi ya Abu Hurairah. Anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokelewa kutoka kwa Abu Hurairah Allah amridhie, qala, amesema Abu Hurairah, jaa niswatun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqulna, walikuja wanawake kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, faqulna, wakasema kumwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ma naqdiru alayka fi majlisika min arrijali, hatuna uwezo wa kukufikia wewe katika majlisi yako unayokaa na wanaume kwa ajili ya ilmu. Sisi uwezo wa kukaa hapo wanapokaa wanaume hatunao. Kwenye riwaya walimwambia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahaba ar-rijalu bihadithika, wanaume wamejiondokea na kiasi kikubwa cha hadithi zako. Faj'al lana min nafsika yawman na'tika fihi tu'allimuna mimma 'allamaka Allah, basi na sisi tujalie kutoka katika nafsi yako ututeulie siku moja ambayo sisi tutakuwa tunakufuata na wewe unatufundisha miongoni mwa uliofunzwa na Allah. Hii ni riwaya ya Muslim kutoka kwa Abu Sa'id. Na kwenye riwaya ya Imam Bukhari walimwambia ghalabana alayka ar-rijalu, wametushinda kwako wewe wanaume ya Rasulullah. Kwenye riwaya hii walimwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ma naqdiru alayka fi majlisika min ar-rijal, hatunao uwezo wa kukufikia wewe katika majlisi yako ya ilmu unapokuwa unakaa na wanaume kwa ajili ya kuwafunza. Fawaidna minka yawma, basi tupe ahadi kutoka kwako ya siku moja, na atika fihi, ambayo hiyo siku sisi tutakujia wewe. Na hii ndio sawa sawa kwamba alilmu yuta, alilmu yuta, elimu inaendewa, inafuatwa, wala elimu haifuati mtu. Kama alivyosema mmoja katika as-salaf kumwambia mfalme na watoto wake, kwamba bwana, uje nyumbani pale kuwafundishe watoto wangu. Akamwambia hapana, elimu inafuatwa, elimu haitoki kuwafuata watu, sio adabu. Adabu ya elimu ijie. Kwa hiyo ndivyo walivyosema hawa akina mama wa kisahaba, Allah awaridhie. Fawaidna minka yawma, tuahidi siku moja kutoka kwako, na atika fihi, ambayo sisi tutakujia katika hiyo siku, ili uje utufunze katika yale uliyofunzwa na Allah tabaraka. Akawakubalia bwana mtume alayhi salatu wassalam, akasema faqala maw'idukunna, ahadi yenu nyinyi, baita fulani, muiendee nyumba ya fulani, wa atahunna fil yawmi, na akawaendea katika ile siku. Mtume akawaendea katika ile siku. Walidhalika almaw'id, na katika miadi ile aliyowapa hakukhalif alayhi salatu wassalam. Qala, anasema fakana mimma qala lahunna, yakawa miongoni mwa yale aliyoyasema kuwaambia wao akina mama, ma min imra'atin, hakuna mwanamke yeyote yule. Hapa anazungumza na akina mama kwenye darasa hilo, na khitabu hapa imetajwa kwa wanawake, ma min imra'atin, hakuna mwanamke yeyote. Alkhitabu fihi linnisa, lakini imekuja katika baadhi ya hadith khitabu imekuja ni am likulli muslim, awe mwanamke awe mwanamume, kwa yale aliyopokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, la yamutu limuslimin thalathatun min alwalad, Muislamu hatofiwa na watoto watatu, awe Muislamu wa kiume awe Muislamu wa kike. Fayalija nara, alafu eti akaingia motoni. Hapana, kama ataingia motoni basi ni kupita tu juu ya moto kwa Kwa kuhalalisha kile kiapo cha Allah tabaraka wa taala. Fayalija an-nara, akaingia motoni, illa tahillat alqasam, isipokuwa ni halalisho la kiapo. Allah ameapa kwenye Qur'an, akasemaje katika ile aya, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna mmoja miongoni mwenu ila atapita, ataupita moto wa jahannamu, kwa kuwa ndio njia ya kuelekea peponi iko juu ya jahannam. Na hilo kwa Mola wako ni faradhi ya lazima, aliyekwisha ipitisha lazima ataitekeleza. Kwa hiyo watu watapita hapo. Kwa hiyo kama atapita huyu aliyefiwa na watoto watatu ataingia motoni, basi kuingia motoni kwa maana ya kupita juu yake. Lakini ufiwe na watoto watatu alafu ukashikilia yale mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa msiba wako huo uliokusibu wewe ni mtu wa peponi. Kwa hiyo hili la hii hadith limekusanya wanaume na wanawake. Hapa wanazungumziwa wanawake. Akasemaje Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia? Akasema, ma min imra'atin, hakutokuwa na mwanamke yeyote, tuqaddimu thalathan min alwaladi, ambaye atawatanguliza watoto watatu. Thalathan min alwaladi, ambaye atawatanguliza watoto watatu wakatangulia kufa kabla ya mama yao. Mama yule akamzika mwanawe wa kwanza, akamzika mwanawe wa pili, akamzika. Tahtasibuhunna, ilhali huyo mama kwa watoto wake hao watatu akawa ana ihtisab, anataraji malipo na ujira kutoka kwa Allah. Ndio maana tahtasibuhunna, anawafanyia ihtisab. Man sama Ramadan imanan wahtisaban, atakayefunga Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo, wahtisaban. Kwa hiyo tahtasibuhunna, akiwa anataraji malipo ya hao watatu wake aliowatanguliza, illa dakhalat aljannata, isipokuwa ataingia peponi. Thalathan min alwalad, watoto watatu. Wana sifa gani watoto hao? Hadithi hii haikutaja sifa za hao watoto, lakini katika riwaya iliyopokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Huraira, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qayyada, ameweka kaidi na kidhibiti cha hao watoto waweje, ili iwe ni kibali cha akina mama hawa kuingia peponi. Akasema katika hiyo hadith, lam yablughu al-hintha, ambao hawajafikia umri wa baligh. Lam yablughu al-hinth, watoto watatu ambao hawajafikia baligh, wakawa wanaandikiwa mema, wanaandikiwa mabaya. Watoto wadogo ambao hawajafikia baligh wakatangulia watatu. Kwa nini watoto hawa watatu hawa kuwa ndiyo kibali baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini wamekuwa ni watoto wadogo ambao hawajabaligh? Kwa nini? Yani kulikoni wakawa ni wao hawa? Kwa nini? Kwa nini wasio watoto wengine mfano waliobaligh? Ahlul ilmi shurahu alhadith wanasema lianna qalba alwalidaini ala as-saghiri arhamu, kwa sababu moyo wa wazazi wawili kwa watoto wadogo huwa na huruma mno, wa ashfaq duna alkabir, kinyume na mtoto mkubwa. Hii ni sababu ya kwanza. Kwa hiyo mioyo ya wazazi kwa watoto wao wadogo huwa na huruma mno, mpenzi, shafaka wa rahma, kinyume na mtu mkubwa. Au ni kwa sababu watu wakubwa au watoto wakubwa mara nyingi wanakuwa hawajasalimika kutokamana na kuwa khalifu wazazi wao. Mara nyingi watoto wakubwa atakuwa na vikerekero vyake vya hapa na pale, ana vikero, mara akatumwa akakataa, baba yake akamwambia nipe pesa nikaweke luku, kagoma, amzungusha mzee, ampiga tarehe, baba nitakupa, baba subiri. Kwa hiyo mzazi akawa ana kama na kinyongo fulani hivi kinamwingia kwa mtoto wake huyu, akamwambia akasome, kagoma, hataki kusoma, Kwa hiyo hauwi na huruma mno kwa huyu mtoto mkubwa ambaye tayari imeshatokea mambo ya mikhalafa ya yeye kumkhalifu mzazi wake. Na limekuwa hili la watoto kwa sababu mtoto min ajalli ma yusarru bihi al-insan, kama kuna makubwa ambayo humfurahisha mwanadamu basi kufurahishwa na mtoto wake. Hata innahu yarda, mpaka mzazi anaridhia aitoe fidia nafsi yake kwa ajili ya mtoto wake. Haya ndiyo mambo yanayoeleweka kwa watu na kwa wanyama. Yuko tayari kujitoa muhanga mzazi kwa ajili ya mtoto. Kwa anapokuwa amechukuliwa huyu na Allah, mtoto wake, mtoto wake wa kwanza, mtoto wake wa pili, mtoto wake wa tatu, akawa na subra mwanamama huyu, Mtume anasema illa dakhalatil janna, isipokuwa mwanamama huyo ataingia peponi. Faqalat imra'atun minhunna, akasema mama mmoja miongoni mwao, au ithnani, au wawili, ewe mtume wa Allah, yani sio watatu, kafiwa na wawili. Qala au ithnan, mtume akasema au watoto wake wawili. Akashuka daraja kutoka kwenye watatu mpaka kwenye wawili. Kwa hiyo mwanamke yeyote atakayefiliwa na watoto kuanzia wawili kwenda juu, wadogo, akawa na subra, kamhimidi Mola wake na akamshukuru Mola wake kwa kuondolewa kipenzi chake, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine kwamba Allah anawauliza malaika, mmekichukua kipenzi cha mja wangu? Wanasema ndiyo. Amesema nini mja wangu? Anajibu malaika, amekushukuru na amekuhimidi. Anamwambia malaika, kama mja wangu amenishukuru kwa kumchukulia kipenzi chake na amenihimidi, mtengenezeni nyumba peponi, iteni nyumba ya shukurani. Hadithun sahih. Au ithnani, qala au ithnani. Hadithi hii daraja lake sahih, akhrajahu Ahmad, imepokea al-Imam Ahmad wa Ibn Hibban na Ibn Hibban, na amesahihisha al-Allama al-Albani katika silsila al-ahadith as-sahiha nambari 2680. Katika hii hadith al-Allama al-Albani katika silsila al-ahadith as-sahiha anasema ndani ya hii hadithi tunaona fadla, fihi fadlu nisa'i sahaba, tunaona fadla za wanawake wa kisahaba, wama kunna alayhi min alhirs ala taallumi umuri ad-din, na ile pupa ya khairi waliokuwa nayo ya wao kutaka kujifunza mambo ya dini, wanaotafuta watu wa kuwasomesha. Fadla hii ya wanawake wa kisahaba, kwamba ya Rasulullah, wametuzidi mbona wanaume, ya Rasulullah, hatuwezi kufika mahala ulipo kwenye majalisi zako za ilmu na wanaume. Ya Rasulullah, tutafutie na sisi siku yetu uje utufundishe. Bila shaka hili linajulisha juu ya fadhila za wanawake hawa wa kisahaba katika pupa waliokuwa nayo juu ya masala ya kusoma dini. Lakini kadhalika ndani yake kuna kufaa kuuliza wanawake masuali yanayohusu dini yao, na inafaa wao kuzungumza na wanaume katika masaili kama hayo ambayo wao wanayahitajia. Kisha akataja mambo ambayo kwamba hayapendezi aliyoyaona kule Dimashqi, Damascus, kipindi cha mwisho kabla yeye kuhama kutoka kule kuelekea Jordan, kwamba baadhi ya wanawake walikuwa wanaingia misikitini kule katika nyakati maalum. Kuna sheikhati wao wa kike ndani ya msikiti huo wanamuita daia, anatoa da'wa msikitini. Nasema haya ni katika mambo muhdatha, mambo ya kizushi, allati lam takun fi ahdi nabii, ambayo hayakuwepo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala fi ahdi salaf salih, wala hayakuwepo zama za wema waliotangulia. Jambo ambalo kwamba lilikuwepo kwamba asimamie suala la kuwafundisha wanawake, walisimamia hilo al-ulama as-salihun, wanawazuoni wema, fi makanin khas, sehemu maalum, kama ilivyokuja katika hii hadithi, au kwenye darasa za wanaume, lakini wako ndani ya msikiti, sehemu iliyojitenga na wao. Au kama ni mwanamke daia, ana maarifa, ana upeo, akakusanyika yeye na wenzake katika nyumba fulani miongoni mwa nyumba za kina mama Waislamu, akawa wanasomesha wenzake.
Lakini kuwa kama mwanamke anaingia msikitini, wanaona wanawake wenzao wanatoa darsa, wanafanya mihadhara, jambo hili Sheikh amelihesabu ni katika mambo almuhdatha.